ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi aliulizwa pia katika liqa al-bab al-maftuh, akaambiwa ni ipi hukumu ya mudhaharat idha adhina fiha al-hakim, maandamano kiongozi ametoa idhni, fanyeni kiongozi, lakini tumeidhinishiwa bana, demokrasia inakubali. Haya, hayo pia yameulizwa zamani pia. Qal, anasema hivi rahimahullah, almudaharatu kulluha shar, maandamano yote shari, sawaun adhina fiha alhakim au lam ya'dhan. Intaha kalamuhu rahimahullah. Sawa sawa akawa kiongozi ameidhinisha yafanyike au amekataa, shar, sharu mahd. Kama kuna shari takatifu, shari maovu takatifu, basi ni ya maandamano. Haya maneno nani? Ibn Uthaymeen katika Liqa Bab al-Maftuh. Al-Farkusi zamani aliwahi kutoa wasia, anawasia ndugu zake Waislamu kipindi cha nyuma zamani kidogo, muda umepita mrefu, in lam takhunni dhakirati, asema usi ikhwani fillah, na wahusia ndugu zangu hawa, ndugu zangu kwa ajili ya Allah, hawa ndio nawahusia bilhadhari min ad-da'awat al-gharbiyya al-mukhattata liithari ash-shu'ub ضد hukamiha. Na wahusia ndugu zangu wa Kiislamu hawa wachunge, wawe na tahadhari na hii da'wa iliyoingia. Wanalinganiwa vijana wa Kiislamu malinganizi haya ya gharbia yaliyotoka huko magharibi huko. Haya ni mipango iliyopangwa kwa ajili ya kuinua hisia za Waislamu kwa ajili ya shuhubu zile, matabaka yao, nchi zao zile, waanze fujo lianze. Haya mambo haya dhidda hukamiha, wanayafanya kwa ajili kinyume na wale viongozi wao. Ima kiongozi kakosea, kwa nini akosee? Ima kafanya jambo ambalo kwa nini wanawatokea viongozi wao. Haya mambo wanayofanya viongozi, kisha wale jamaa wakawa wanainuka wanayafanya wao pia Waislamu. Na wahusia ndugu zangu Waislamu, haya watu wasiyafanye biaidi abna'il muslimin. Mambo haya yanayofanywa yanapitia katika mikono ya Waislamu, wa vijana wa Kiislamu ndio wanayopitia kuyafanya haya. Khawarij, al-ikhwan al-muslimun bismi thawra wa taghyir, eti kwa jina la thawra na taghyir, kwamba yale wanayofanya ni sababu au huenda yakabadilisha maovu yakaweka mema, yani waliofanya maovu yaliyofanyika yasifanyike tena, wanaondoa maovu eti kwa kupitia mudhaharat. Qala, haya mambo mimi na Waislamu wasiyafanye. Baada akasema tena Farkusi akasema hivi rahimahullah au rahimahullah wa hafidhahullah, falmudaharat walmasirat wali'tisamat bisahati, haya maandamano yanafanyika mabarabarani huko, bighadhi nadhari an sifatiha, pasi na kuangalia namna ya yale maandamano vile yalivyo. Je, maandamano ya fujo au maandamano ya amani au ya kimya kimya? Hata kama maandamano yanafanyika na wale jamaa michango michango. Qala anifia kanat au silmiya, sawa sawa yakawa maandamano ya fujo fujo, kelele, piga, ua, vunja, au maandamano ya amani, watu wamekaa, tutaka haki yetu, amani, wenyewe watembea. Hatuangalii amani au fujo, hatuangalii hilo. Laysat falaysat min amalina nahnu almuslimin, si katika mambo yetu sisi, nahnu, si katika mambo yetu sisi Waislamu, nahnu almuslimin, sema hivyo hivyo ala takhsis. Wala min da'awatina, wala si katika ulinganizi wetu. Muislam halinganii Waislamu kufanya maandamano. Wala hiya min wasaili nahyi an munkar, na wala haya si katika mambo ambayo yanapelekea kukataza maovu maandamano. La, maandamano si katika yanayokataza maovu.
Sheikh Rabi anasema hivi, la na'rifu an ulamai, la na'rifu anil ulamai, hatufahamu kutoka kwa maulama wetu, illa annahum dhammuha, isipokuwa maulama wameyasimanga na wakayasema vibaya maandamano, wahadharu minha, bali wakatahadharisha Waislamu na maandamano. Wewe panda juu ya mimbar unaambia watu watoke maandamano, bomu limepigwa huko Syria, huko Gaza, tokeni barabarani. La na'rifu anil ulama illa annahum dhammuha wa hadharu minha. Maulama dhammu hadhihi al-infi'alat, yani maulama wamekataza wakatahadharisha mambo haya. Wewe watu barabarani. Mmoja msanii hivi alikuwa mlinganizi, kisha baadaye akaingia katika usanii Mombasa hapa hapa, eti ndo akawa kiongozi wa maandamano yale yaliyofanyika kule nyuma. Na mwingine ni imamu wa msikiti fulani pale mjini vile vile, simtaji jina lake. Eti wao ndio viongozi wawili ya maandamano. Wakati wamepewa speech waongee, wakaanza kuwatukana viongozi wa Misri, wakawalani viongozi wa Saudia. Kwa nini hawakwenda kusaidia? Inakuhusu nini wewe mughani? Na kuna wengine pia wametoka wapi hao, wanalingania watu katika thawrat. Naarifuhum bisimahum. Almuhim, qala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, inna hadha as-sultan qad ibtulitum bih, huyu kiongozi ambaye mmewekewa huyo, mmepewa mtihani kupitia huyo kiongozi. Kuweni makini katika kutaamal, kukaa naye, kaeni naye vizuri, ni mtihani mmepewa huyo. Mola wenu anakupimeni kupieni huyo kiongozi mliopewa. Huo ni mtihani, na hiyo ni qadarullah, ni mashiatullah nafidha. Anasema fa in adala kana lahu al-ajr, akifanya uadilifu kiongozi kwa raia wake atakuwa yeye ana ujira mbele ya Mola wake ikiwa ni Muislamu. Wa alaykum shukr, ashafanya uadilifu basi nyinyi mshukuruni Mola wenu. Huyu pia kiongozi aliyekuwa sasa hivi watamtukana tu, hata kama si yote anayofanya mabaya, hata kama yako mazuri. Wazi mabaya, nani kakwambia wewe? Kuna baadhi ya watu nafikiri wanafuatilia dola. Alipoingia katika kiti, ile dola namna ilivyokuwa imepanda, dola ilivyopanda, lakini baada ya mafikiri mwaka mmoja tu na nusu hivi au miaka miwili, ile dola namna ilivyokuja ikashuka tu kidogo hivi na pesa ya Kenya. Lakini hili watu hawahitaji. Katika mambo ambayo yanapelekea uchumi kuja chini, maandamano. Maandamano yalifanyika kabla ya miezi miwili mitatu, watu wakaingia kwenye bunge, kwenye upumbavu gani huko, wakavunja vunja, wakaharibu. Yule anayepewa jukumu la kutengeza sehemu ile hatopewa fundi seremala wa chini, na wala sehemu ile hawataka kukaa katika viti unavyokalia wewe hapa kutoa darasa. Wewe vipi? Wewe kae kiti chako kile pale shilingi 800 sijui 1000, eti mtu yuko kule akae shilingi 800, atataka akae kiti cha shilingi 25,000, 50,000, 70,000, kiti peke yake. Bimaana nyinyi mshavunja, gharama ya kutengeza itakuja kupigwa zaidi ya milioni 50 hivyo. Simeharibu nyinyi, mkavunja nini? Sasa ule uchumi hamuoni kama unapungua? Ile budget yatolewa kule na kule lazima kutengezwe. Kunaingia mabwana wakubwa kama wanavyosema wenyewe. Sasa pesa nyingi yachukuliwa, hamuoni kama unapungua uchumi? Nani sababu? Mudhaharat. Sasa hatuoni maendeleo, si ndio? Na kila mkizidi kuyafanya hivyo. Kuna mbunge mmoja kutoaje kule, ile nyumba yake, gari zake zilichomelewa mbali, atakubali pia kuchomewa tu hivi hivi? Okay, basi sawa, serikali itamlipa. Sasa itachukuliwa pesa itatoka wapi pesa hizo wafikirie? Watu wameenda kuiba kwenye ile mbunge yule anaji supermarket lake ile ghorofa mbili si tatu, wakavunja kile kitu kaiba. Atakubali tu ndio akai hivi, sawa. Nyinyi mshaiba, mtaenda baada ya wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, iko vile vile ile supermarket. Iko vile vile. Haya pesa imetoa wapi? Mtajua nyinyi sasa. Chuma shuka ndio hivyo.
Eti mtu anaingia uwanjani kwa ajili ya steel wire ilikuwa 10 imekuwa 15. Ndio ingia uwanjani wewe. Kuna mmoja ambaye naye tuktuk akasema steel wire haijawahi kupanda. Tukio kwa Kibaki haijawahi kupanda steel wire sasa 15 sasa hivi. Haijawahi kupanda steel wire. Na itapanda hiyo, ngoja endeleeni kufanya maandamano, itapanda. Tamam, bei imepanda. Nani aliyedhurika akafariki kwa sababu bei imepanda? Nani? Steel wire imepanda, kwani lazima utumie steel wire? Tumia mashushu. Hiyo mashushu we tumia yale. Safisha sufuria, safisha vizuri pia. We vipi? Almuhimu anasema kiongozi akifanya uadilifu nyinyi mshukuruni Allah kwa sababu kiongozi amefanya uadilifu. Akasema wa injara, na akifanya ujeuri, dhulma kwa mfano, kana alayhi alwizru, madhambi ni juu yake yeye. Wazi? Wa alaykum sabru, na lazima juu yenu kufanya subra. Makosa amefanya, lazima mfanye subra. Haya ametaja Ibn Abi Shayba katika sunani yake. Walipokuja jamaa kwa Anas ibn Malik ya kwamba Anas ibn Malik, Hajjaj anaua watu, dhulumu, akamwambia nini? Isbiru fa innahu la ya'ti alaykum zamanun illa walladhi ba'dahu ashaddu minhu. Isbiru, kwa sababu fanyeni subra. Kwa nini? Amefanya jara, nyinyi lazima kufanya subra. Haya watu hawajui haya. Almuhim, hii ni tambihi tu kwa yale ambayo yanaendelea sasa hivi kufanyika katika nchi yetu hii ya Kenya, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala adumishe amani katika nchi yetu ya Kenya. Na kwa wale ambao hawaelewi neema ya amani, waangalie tu zile nchi ambazo ziko mbali hapa, yale yanayofanyika kule, ndio watajua neema ya amani. Na wallahi msiombe amani kutoweka katika nchi, hakutokalika hapa. Chakula ambacho kiona kitamu kitakuwa kichungu. Kuna watu wamekosa mama zao, ndugu zao, bali kuna watu familia zao wamebaki peke yake, hana pa kwenda, peke yake amebakia kwa sababu kukosa neema ya amani. Sasa acheni mchezo wale ambao wanafanya maandamano, kukaa mabarabarani huko, msije mkaharibu amani ya nchi. Hii ni neema Allah ameneemesha nchi nyingi, miongoni mwao ni nchi hii. Acheni mchezo. Na wale duatu wasiojielewa wanyamaze, kama hawezi kuongea nyamaza, zuia ulimi wako. Ulimi huu ni sababu ya mingi kuangamia. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima bi'asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Wa rubbama qara'a al-aya, na huenda akasoma aya hii, la yatanahawna an munkar. Nani amekwambia kama maandamano ni sababu kwa au ni nyenzo au ala ya kukataza munkar? Nani kakwambia? Chungeni amani ya nchi, acheni kukaa barabarani huko na kuhadaa Waislamu wasiojielewa. Na wale juzi mwanamke mmoja amebebwa na jibuibui lake, tiwa kwenye gari huko, sehemu katika aura yake ikaonekana. Angalia anavyojidhalilisha. Angalia, la tuanid man idha qala fa'al. Almuhim, hii ni tambihi katika tambihi ambazo nimependa kuzitoa. Wallahu ta'ala a'lam, warraddu ilayhi aslam. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khair.